Maafisa na askari wanawake wa Jeshi la Magereza Makao Makuu jijini Dodoma, Desemba 30, 2022 wametembelea kituo cha kulea watoto yatima na wenye uhitaji cha Rahman Orphanage Center kilichopo Chang'ombe jijini Dodoma na kutoa msaada wa vitu mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya watoto wa kituo hicho. Akizungumza na watoto wa kituo hicho, mkuu wa msafara huo, mrakibu wa magereza SP Bonanza Malata, amesema lengo la ziara yao ni kuwatembelea, kuwatia moyo na kuwapa zawadi mbalimbali, ikiwa ni katika kujiandaa kuuaga mwaka 2022 na kukaribisha mwaka mpya wa 2023.
Furahi leo kuwa sehemu ya nyie na tumependezwa kushiriki na nyie katika kupokea mwaka mpya kwa vichache ambavyo tumeweza kuwaletea. Awi? Lakini pia tunaahidi tutaendelea kuwa familia moja, kwa maana kwamba tutaendelea kuwa tunakuja, na kama waliopita kuongea, tuna nguo ambazo tulishindwa kusema kwamba tunabeba au vipi, kwa sababu tulikuwa hatujajua rika mbalimbali ambazo ziko hapa. Awi? Kwa hiyo tunaahidi next time tukija basi tutakuwa tuna mambo mazuri zaidi. Sawa eh?
Aidha, SP Bonanza amewasisitizia watoto hao juu ya umuhimu wa kufanya ibada na kupendana wao kwa wao.
Mimi maombi yangu kwenu, mumshirikishe Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Sawa eh? Hakuna jambo gumu kwa Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Halikadhalika yale ambayo mnafundishwa na walezi wenu hapa, walimu, yale ya kirohoni na ya kidunia kama masomo hivi tunavyoona, basi muyashike, muyaelewe. Sawa eh? Awi, tunawapenda sana. Sisi ni wachache tumekuja, lakini hivi ambavyo vimepatikana ni jeshi zima tumeshiriki. Sawa eh? Kwa uchache wetu au kwa wingi wetu, lakini tumeshiriki wote, sio tu wanawake, hata wanaume pia. Ila sisi ni wawakilishi na tumemwakilisha mkuu wa jeshi la magereza.
Awali akimkaribisha SP Bonanza Malata kuzungumza, mrakibu msaidizi wa magereza ASP Oliver Kilambo amesema wanatarajia kurudi kituoni hapo mapema mwaka 2023.
Kwa niaba ya mkuu wa jeshi Kamishna Jenerali Ramadhani Nyamka, kwa niaba ya uongozi mzima wa jeshi la magereza, kwa niaba ya wafanyakazi wote wa makao makuu ya magereza, maofisa, askari na watumishi raia, tumekuja hapa kwa ajili ya kuwasalimia. Tunawapenda sana. Mnatupenda pia? Ndio. Yaani tunawapenda mno. Leo tumekuja na kiongozi wa msafara wetu anaitwa Afande Bonanza, huyu hapa kama mnavyomuona, naye ni mama yenu. Tumewiwa kuja kuwasalimia. Tumemaliza mwaka 2022 salama, tukasema kwamba basi tunapotaka kuanza mwaka mpya 2023, basi tusianze sisi pekee. Tutafutie watoto wenye mahitaji maalum kama nyinyi ili tuje tusherehekee na nyinyi kwa pamoja. Ndio tuko pamoja? Ndio. Mmefurahia kutuona? Ndio. Basi tumekuja na zawadi ndogo sana ambayo tunaamini mnapoanza mwaka mpya mwaka 2023 na nyinyi mtafurahi pamoja na sisi. Si ndio? Ndio. Tunaahidi mwakani mwaka 2023 tutakuja tena kuwatembelea tukiwa na habari ya tabia njema kutoka kwenu. Si ndio eh? Ndio. Kwa hiyo muendelee kupendana eh? Basi tuwatakie heri ya mwaka mpya mwaka 2023. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie haya masaa machache yaliyobakia tuweze kuona, si ndio eh? Basi tunawapenda sana.
Akizungumza na PHQ Habari, mmiliki wa kituo hicho Bi Rehema Hamisi Abdalla amesema changamoto zinazoikabili kituo hicho ni pamoja na upatikanaji wa chakula na uchakavu wa magodoro ya kulalia watoto hao.
Fika 2006 tukaamua kuingia kwenye swala la jukumu la kuangalia maslahi ya watoto hao wenye mahitaji maalum. Tulianza na watoto 12, lakini tukafikia mpaka watoto wakafika 120. Changamoto zilizoko hapa ni kama nilivyosema, kweli magodoro wanayotumia yameisha kiasi kwamba hata wakilalia wanagusa chaga zile. Ni ya siku nyingi tangia 2014. Walipoanza kuishi humu ndo walipata vigodoro vile vya futi 4, vya inchi 4. Vimeisha. Shuka walikuwa nazo pia zilikuwa za bluu na nyekundu, na zenyewe zimeshakuwa hazifai tena, zinahitaji kuongezeka. Magodoro, vitanda. Kama hili kundi la wavulana wako wengi na wenyewe wako karibu 20. Ila wao hawalali hapo, wale wadogo ndo wanalala hapo, wakubwa wanalala kuna sehemu tumewatafutia ndo wanakolala. Pia na wao hawana vitanda. Kwa hiyo vitanda tunahitaji, magodoro yanahitajika, shuka zinahitajika, nyingine tafunio shida. Kila siku saa 11 tukiamka kwa ajili ya kujiandaa na ibada na kujiandaa na kwenda shule, tunabandika sufuria la uji wa mchele.
Ikiiva hapo kila mmoja anachota, anakunywa, anaenda shule, kwa sababu kitafunio shida.
Ziara ya maafisa na askari hao wanawake ilianzia kwa mmoja wa askari wanawake wa jeshi la magereza, Staff Sergeant Pili wa gereza Msalato, ambaye naye ana changamoto ya kumuuguza mtoto wake mwenye ulemavu, ambapo pia walimpatia bidhaa mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya mtoto huyo. Nikiripoti kutoka katika kituo cha Rahman Orphanage Center, mimi ni Geoffrey Donatus Jaka wa PHQ Habari.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka imanan mustaqima wa qadaran daima wa nawma rahmata wa aqlan kamila wa ilman nafi'a wa qalban munawwara wa tawfiqan ihsana wa sabran jamila wa ajran adhima wa lisana dhakira wa badanan sabira wa rizqan wasi'a wa sihhan mashkura wa dhanban maghfura wa amalan maqbula wa du'an mustajaba wa imra'an nasiba wa jannatan firdaus wa ni'man muqim. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fi dinina wa baraka fi a'malina wa sihhatan fi ajsamina wa fi arzaqina wa tawbatan qabla mautina wa shahadatan inda mautina wa maghfiratan ba'da al-maut wa la afwa inda hisab wa la amana min adhabika wa nasiban min jannatika warzuqna bi wajhika al-karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nastaghfiruka wa nastaudiuka wa jana anfusana wa ahlina amwalina wa waladna kulla shay'in atutana. Allahumma ij'alna fika nafika wa man kayaka min kulli shay'in marid wa jabalna anid wa zana nafsa min kulli shay'in shar innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.